David Ulomi, mmepoteza magoli 3-2, lakini mapambano yalikuwa makali sana. Uliona kitu gani ukapiga shuti la umbali ule?
Kikubwa ni kujaribu kila unapopata nafasi, attempt zinapokuwa nyingi ndo uwezekano wa kupata magoli mengi ndo inavyokuwa. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya sehemu ya mazoezi yetu kujaribu kupiga golini, na nimejaribu, nashukuru Mungu nimepata goli moja.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante. Huyo ni David Ulomi. Sifa yake kubwa ni mchezaji ambaye anajua sana kupiga mashuti ya mbali, na leo amepiga, amepata goli, ingawaje kwamba timu yake imepoteza. Prince Mpumelelo Dube, nyota wa mchezo, man of the match, akiwa na mpira wake katika mkono.
Kwanza nataka kusema nawashukuru mtu wote kwa Young Africans, bosses, mashabiki, my teammates. Naona ilikuwa kipindi ngumu kwangu naona, but lakini walinionyesha upendo kipindi kigumu, walinisupport, unaona. Sasa nataka kusema hii sio kwangu mwenyewe, hii ni ya mtu wote kwa Young Africans, wachezaji, teammates, mashabiki. Hii yetu tumeshinda wote, sio ya kwangu mwenyewe.
Umeni surprise mimi, umenishangaza, kumbe unazungumza Kiswahili vizuri, lugha adhimu. Hongera pia kwa hilo.
Nashukuru sana.
Sawa. Ushindi huu una dedicate kwa nani hii match ball?
Huu ushindi na udedicate kwa mtu wote, mashabiki, bosses, mke wa kwangu, watoto wa kwangu, bosses. And nasema special dedication tena kwa Ally Kamwe, alinisupport. Ilikuwa ngumu but kila siku ananitumia message anasema, "Mwanangu, usikate tamaa, itakuja." So hii ya mtu wonke, special Ally Kamwe na family yangu na mkeo wameniombea na watu wote waliniombea. Hii ya kwetu tumeshinda wote, na nataka kusema nashukuru sana, nitaendelea kupambana tu. Asante.
Rasmi unaingia kwenye mbio za kuwania kiatu cha ufungaji bora, kiatu cha dhahabu.
Mimi kila kitu nataka kusema, nataka kusaidia timu tu, saidia timu tushinde point, tuende mbele tu. Hii nyingine sitaki kuongea nayo because naona kuna striker wazuri wanafunga kila siku. Mimi goal za kwangu za kwanza hii, unaona, so nataka kuchukua step by step tu, nisaidie timu kushinda, twende mbele tu.